Kikosi kimerejea Dar es Salaam jana usiku, na hii leo majira ya saa 3:30 asubuhi wachezaji wote wa Simba wanatakiwa kuripoti kambini na wameripoti kambini, na tunaanza mazoezi majira ya jioni yakiwa ni mazoezi maalum kabisa kwa ajili ya kuelekea siku ya mchezo wetu wa tarehe 16 ya mwezi huu wa 4. Hali ya wachezaji wote wako vizuri, wote wanaendelea vizuri. Wachezaji kadhaa walipata majeraha akiwemo Henock Inonga Baka ambaye alipata kidonda kwenye mguu wake wa kulia, ametibiwa, anaendelea vizuri, hivyo na yeye hii leo anakwenda rasmi kuanza mazoezi na wenzie. Lakini vile vile mlinda mlango namba 1 Tanzania Aishi Salum Manula Tanzania 1 aliumia bega akafanyiwa vipimo, ikaonekana kwamba madhara yake hayakuwa makubwa na akapatiwa muda wa kupumzika, akapumzika mechi ya Ihefu ya kule Mbarali na amerejea kikosini hii leo, anajiunga na wenzake kuendelea na mazoezi. Augustine Okrah ambaye amekuwa nje kwa muda mrefu, namshukuru Mwenyezi Mungu, na yeye tangu wiki iliyopita alianza mazoezi, lakini hatukwenda naye Mbarali kwa sababu bado hajapata ile fitness ya kutosha ya kuweza kucheza, lakini ndani ya siku hizi tatu tunaamini atakuwa na improvement kubwa na mwalimu ndiye atakayeamua juu ya Augustine Okrah. Kumekuwa na maswali mengi, yuko wapi Putin, yuko wapi nani anaitwa Sadio Kanouté? Yes, maswali yamekuwa mengi, hajaonekana kwenye mechi ya Raja kule Morocco, lakini vile vile hajaonekana kwenye mechi mbili za Ihefu hapa. Kanouté yuko vizuri, hana jeraha hata kidogo, haumwi hata kiungo kimoja, yuko timamu kweli kweli, yuko vizuri kweli kweli. Hakucheza katika mechi hizi mbili dhidi ya Ihefu. Tuliamua tu kumpumzisha na ilikuwa ni game plan ya mwalimu, na mwalimu aliamini kwamba Ihefu angeweza kufa pasina Putin, akaamua kupumzisha, na kuelekea mechi yetu ya tarehe 16 atarejea kazini kuja kuitumikia Simba Sports Club. Kwa hiyo wachezaji wote ambao walikwenda Mbarali wanaingia kambini leo saa 3, na wale wengine ambao hawakuenda kwenye mechi hiyo nao vile vile wanaingia kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya Yanga tarehe 16.